Michongo na mitikasi kiupande wangu imekaa fresh kabisa. Sijajua kipande yako itakuwa imekaa vipi. Yes, kama iko fresh kabisa basi nikwambie ni buruda barida. Tusomane on Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X maarufu kama Twitter @EastAfricaTV. Mimi pia jina langu Sharpshooter, natumia sharpshooter_1 kwenye platform zote hizo ambazo nimekutajia. Yes ndugu yangu, karibu sana kwenye E-News. Nikwambie usiku wa tarehe 25 ndugu yangu wa mwezi huu Oktoba utakuwa ni usiku mkubwa sana, kwa sababu mwanadada Jide Lady Jaydee anakwenda kuiheshimisha rasmi ile heshima ya Bongo Flava Tanzania kupitia tamasha kubwa la Bongo Flava Honors ambalo litafanyika pale kwenye viwanja vya Warehouse Masaki. Zimeshafanyika nyingi, lakini hii ya Jide JD this time around kitatokea kitu ndugu yangu. Tumefanikiwa kumtembelea mazoezini akiwa anafanya preparation. Yes, anajiandaa vizuri kabisa na nimepata kushuhudia baadhi ya ngoma ambazo nilikuwa nikizisikia kipindi hicho zenye ukubwa ambao siwezi kuusimulia ndugu yangu. Hebu tumsikilize Jide hapa anachotueleza, lakini pia tuone mazoezi jinsi ambavyo yanaendelea hadi sasa. Karibu sana kwenye moja na mbili za Shuta.
Nafsi yangu inasita kwako, katu sitoitika. Mimi sitaki ota ota kama unaniita, nafsi yangu inasita kwako, sitoitika. Sitaki kumbuka zamani, mimi na wewe kanisani, tulivyowapa mbele ya shahidi, katu hatutoachana, na sasa tunatengana, na pete yako chukua.
Sawa bwana, tarehe 25 ni siku ambayo tunaweza tukasema kwamba tunaenda kuendelea kuheshimisha heshima ya Bongo Flava Tanzania kupitia kile kikubwa ambacho huwa kinafanyika kila baada ya muda, au sio bana? Bongo Flava Honors. Time hii tuko na Komando Jide JD. Mambo vipi mkubwa?
Salama kabisa.
Salama huko? Kikomando?
Mbona hujaniamkia?
Unajua jana kuna post ilikuwa nimeiona kwenye Instagram yako nikashtuka. Ile hashtag iliyoweka ni kubwa sana. Kijeshi, kikomando.
Unaona hata mazoezini tukija tunavaa hivi.
Okay.
Kujaribu kuwaonyesha watu kwamba dress code yetu ni hii.
Kuna mengi sana inawezekana umeshafanya mengi makubwa, show specials zile ambazo unasema kwamba hii ilikuwa kubwa, ilikuwa kubwa, lakini hii inawezekana ina uspecial wake. Uspecial kwa wapi kuelekea tarehe 25 kwa Jide JD Commando?
Kwanza swala la Kaka Sugu kuamua kuwa anatoa heshima kwa wanamuziki wa zamani, hiyo ni tayari ni kitu kikubwa. Kwa hiyo hii ni kubwa kama ukubwa wenyewe wa show ulivyo.
Leo ni siku kwangu mimi naweza nikasema leo ni siku ya kwanza kwenye session ya mazoezi.
Hapana.
Leo tuna siku ngapi?
Tumeshaanza muda. Hii wiki ya pili tupo.
Bwana bwana. Maana mambo moto hii.
Si huwa hatuchezi.
Sawa sawa. Kuna kitu gani pengine ambacho labda unaweza uka una short back sana kwa jinsi ambavyo preparations zinafanyika sasa hivi kwenye mazoezi tofauti na kipindi kile enzi zinaweza nikasema enzi za binti, enzi za machozi?
Sasa tofauti ni kwamba sasa hivi experience yangu ni kubwa zaidi kuliko ya zamani. Kwanza nikisikiza nyimbo za zamani nasikia kama nilikuwa sijui kuimba. Naona kama nilikuwa naongea. Kwa hiyo kila siku unapofanya mazoezi unazidi kupata ujuzi zaidi kuliko watu wanafikiria kwa sababu ushaimba miaka 20 unafanya mazoezi ya nini? Hata wacheza mpira huwezi kuingia tu uwanjani unaanza kucheza. Ni lazima kila siku ufanye mazoezi.
Kuna namna ambavyo una promise watu, kuna namna ambavyo zile ngoma zitapigwa kwenye version nyingine kabisa.
Live huwa sio kama playback. Kwa hiyo sio CD inapiga eti unaimba juu yake. Kwa hiyo haiwezi kusound kama vile wanavyosikia zina sound kila siku.
Sasa bana, hii ni kuelekea tarehe 25. Maybe kuna baadhi ya wasanii ambao unatamani wawepo pale mradi kukamilisha ile tarehe 25 ya Jide.
Natamani kila mtu awepo angeweza kupata nafasi, japokuwa najua sio kila mtu anaweza kuwepo. Kwa hiyo yoyote ambaye ataweza kushiriki na mimi nitashukuru na ninawakaribisha sana kwa upendo na mikono miwili na moyo mkunjufu.
Bana, hiki kitakuwa ni endelevu. Mwanadada Jide Commando au sio bana, mimi naweza nikaita mkubwa wa kazi. Bado tuko naye kuelekea tarehe 25. Tutaendelea kukuletea updates zote kupitia East Africa TV. Yes, wape mashavu watu wote. Tumalize.
Tiketi kwanza tayari zinapatikana.
Ziko kabisa jamani kwenye vituo.
Kwa hiyo watu waje kununua tiketi, ziko Nyumbani Lounge na vituo vingine. Muendeleeni kufuatilia East Africa TV na radio kwa update zaidi.
Siku hazigandi jamani, inakaribia.
Ndio kabisa.